Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Watu wengi sana tumekuwa tukijiuliza USA, yani USAID, shirika la Marekani ambalo lilikuwa linahusisha na utoaji wa misaada katika nchi zinazoendelea, yani nchi za ulimwengu wa tatu. Hapa namaanisha nchi za Afrika pamoja na nchi za Amerika ya Kusini pamoja na nchi za Asia ambazo zinaendelea. Nataka nikusomee makala mbalimbali ambayo waandishi au wachambuzi wa masuala ya kisiasa wameweza kutoa sababu ambazo zimefanya USAID iweze kufungiwa. Kirefu cha USAID kama hujajua bado ni United States Agency International Development. Hicho ndio kirefu cha neno USAID ambacho mara nyingi ni chombo cha kutoa misaada katika nchi mbalimbali za Afrika na bara la Amerika ya Kusini. Nataka nikusomee kile ambacho mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye anafahamika kwa jina la Kennedy Mari anasema USAID yafungwa, hatua ya Trump na mustakabali wa misaada ya Marekani. Moja, kwa mara ya kwanza katika historia tovuti rasmi ya USAID pamoja na akaunti zake za mitandao ya kijamii zimefungwa ghafla kufikia siku ya hapo jana. Hatua ya pili, hatua hii inakuja baada ya utawala wa Trump kutangaza kusitisha ghafla shughuli za USAID kwa siku 90, jambo liloibua maswali mengi. Je, hii ni mwisho wa USAID kama tunavyojua? Lakini nambari tatu, USAID yani United States Agency for International Development ni shirika la Marekani lililoanzishwa mwaka 1961 kusaidia maendeleo ya kimataifa kupitia misaada ya kifedha na miradi ya kibinadamu. Nne, kupitia USAID Marekani ilikuwa ikitoa mabilioni ya dola kusaidia afya, elimu, kilimo na miradi ya maendeleo katika nchi zinazoendelea. Tano, lakini kwa nini Trump anaiondoa USAID kwenye ramani? Tuhuma nzito ni dhidi ya USAID. Tuhuma gani nzito dhidi ya USAID? Sita, USAID ni kama chombo cha ushawishi wa kisiasa. USAID inatuhumiwa kwa kuingilia siasa za mataifa mengine kwa kudhamini mashirika yanayofadhili upinzani dhidi ya utawala fulani. Serikali za Venezuela, Cuba, Bolivia na baadhi ya mataifa ya Afrika yamekuwa yamekumbwa na changamoto hiyo. Lakini namba 8, uhusiano na makundi ya kigaidi. Kuna ripoti kuwa baadhi ya miradi ya USAID imewahi kufadhili makundi yaliyo na uhusiano wa moja kwa moja au wa kificho na ugaidi. Mfano, misaada ya USAID huko Syria iliishia kwa waasi waliokuwa na uhusiano na makundi yenye msimamo mkali. Namba 9, ufadhili wa ajenda za Magharibi. USAID inatajwa kufadhili mashirika yanayopiga debe ajenda za haki za binadamu, demokrasia na LGBTQ, jambo ambalo limepingwa vikali na mataifa yenye sera za kihafidhina. Lakini pia kuepuka misaada kwa faida ya makampuni ya Marekani. Mikataba mingi ya USAID hupewa makampuni ya Marekani. Baadhi ya taasisi za ndani ya nchi zinapopokea misaada. Lakini Elon Musk pamoja na Trump wanataka nini? Lazima tujue kwa nini wamefungia na wanataka nini. Elon Musk ametaja USAID taasisi ya uhalifu, yani criminal organization, akibaini kuwa inatumika katika maslahi baadhi ya kusaidia baadhi badala ya kusaidia watu.
Trump naye amekubaliana na Elon Musk na ameshiriki uwezekano wa kuifuta kabisa USAID, akisema kuwa inatumika kwa maslahi ya siri badala ya kusaidia watu. Lakini pia wahafidhina wengi wa Marekani wanaokubali na mtazamo huu wanataka fedha hizi zitumike kwa mambo ya ndani. Mataifa mengi yanayoendelea yanategemea misaada ya USAID kwa sekta za afya, elimu na maendeleo ya jamii. Kukosekana kwa msaada huo unaweza kuleta kuporomoka kwa huduma za kiafya. USAID imekuwa ikifadhili mapambano dhidi ya malaria, ukimwi na kifua kikuu. Kupungua kwa elimu bure, programu nyingi za elimu barani Afrika zinapata ufadhili kutoka USAID. Uchumi kuyumba zaidi, miradi mingi ya kilimo na biashara inategemea misaada ya USAID. Hayo ni baadhi ya madhara ambayo yatatokana na kutoweka kwa USAID barani Afrika. Lakini pia ni wakati wa kujitegemea. Lazima nchi za Kiafrika zijitambue kwamba lazima zijitegemee, zitegemee Marekani kwamba ni nchi ambayo inasaidia nchi ambazo zinaendelea, kwamba Marekani hana majukumu yake binafsi. Lakini pia nchi zinazoendelea pia lazima zihakikishe kwamba zenyewe zinasimama kama zenyewe ili kuweza kujimudu pasipo kutegemea Marekani. Ni wakati wa kujitegemea. Mataifa yanapaswa kuchukua hili kama onyo la mapema. Haitoshi kuendelea kutegemea misaada ya Marekani au yeyote yule. Suluhisho ni nini wafanye katika nchi za Afrika? Suluhisho ni kuimarisha uchumi wa ndani, kuunda sera za kifedha zinazowezesha maendeleo bila kutegemea msaada wa nje, lakini kushirikiana na mataifa mengine kuunda mifumo mipya ya kusaidiana. Siku 90 au miaka 4, swali kuu ni je, hili tangazo la muda mfupi au la mwanzo wa miaka ya Trump bila USD? Kama tovuti ya kijamii au misaada imefungwa, huenda uamuzi huu usiwe wa muda mfupi. Hayo ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba kufutwa kwa shirika hilo la USAID na mitandao na akaunti zake za mitandao ya kijamii zimeweza kufutwa, huenda labda likasitishwa mazima katika utawala wa Donald Trump, kwa sababu kupitia kitengo cha ufanisi wa serikali ambacho kinafahamika kama DOGE kilibaini kwamba shirika hilo la USAID imekuwa ikitumika vibaya, kwamba limekuwa likitumika katika masuala ya uhalifu. Ndio maana ameweza kulizuia shirika hilo, na sababu ambazo kwa nini wameweza kulifunga nimeweza kukutajia hapo kwamba moja, lilikuwa linafadhili makundi ya kigaidi; mbili, lilikuwa linaingilia siasa za mataifa yanayoendelea; lakini tatu ni lilikuwa ni shirika ambalo linafadhili mashirika ambayo ya LGBT, lakini pia ni shirika ambalo lilikuwa linapingana na watu ambao walikuwa na mlengo wa kihafidhina. Lakini pia ni shirika la USAID linaonekana ni shirika ambalo lipo katika chama cha upinzani cha pale nchini Marekani, ndio maana imeweza kuzuiliwa pale nchini Marekani. Na mimi ni D wa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa hapa hapa KOA TV. Tukutane wakati ujao, bye bye.